Nitumie nafasi hii kuendelea kuwashukuru na kuwapongeza kwa namna mlivyoona mbali na kuanzisha taasisi hii ya kliniki ambayo itakwenda kuleta matokeo chanya kwa wananchi. Kama tulivyosikia katika taarifa ya mkurugenzi mkuu wa hospitali ya rufaa ya Bugando kwamba baada ya kuona idadi ya wagonjwa inaongezeka siku hadi siku tena kwa kasi, na mkaamua kuanzisha kliniki ya madaktari bingwa ili kupunguza msongamano wa wagonjwa ndani ya hospitali hii, ilitazamwa katika jicho la tatu kwa pamoja. Maboresho yote ya wananchi yatatakiwa kupata huduma katika mazingira bora na tulivu. Yaani mlipotazama kuongeza wigo, hamkuona tu kwa jicho moja wala la pili, ni macho matatu, kwamba hizi huduma za kibingwa, hizi huduma za kibingwa bobezi zinahitaji mazingira yaliyo salama, mazingira yaliyo tulivu ili muweze kutoa huduma kama ambavyo imekusudia. Pia nimefarijika niliposikia kwamba kliniki hii ya madaktari bingwa ni miongoni mwa kliniki nyingi ambazo mmekusudia na mmeziweka katika mpango wenu wa kazi, kwamba huko mbele ya safari hamkusudii kuwa na hii kliniki moja. Kwa namna mlivyoeleza kwamba hii ni mmeanzisha safari moja, lakini kliniki hii lengo lake mnataka muanzishe kliniki zingine ndani ya nje katika mkoa wetu. Hii na nyingine zitakazoanzisha zitasaidia kupunguza msongamano wa wagonjwa wa nje ya Bugando, lakini pia zitaongeza ufanisi na utoaji wa huduma kwa wananchi wa kanda ya Ziwa, lakini na mikoa ya Magharibi. Kama ambavyo wote tunafahamu, hospitali yetu ya rufaa ya Bugando imekuwa ikitoa huduma mbalimbali katika hii mikoa sita ya kanda ya Ziwa. Wote mmekuwa ni mashahidi kwamba hospitali hii imekuwa ni mkombozi, lakini haitoi huduma hii tu kwa ajili ya kanda ya Ziwa. Hospitali hii pia inatoa huduma mpaka mikoa ya kanda ya Magharibi, Kigoma, Tabora, Katavi, wote siku hizi wanakuja hapa. Hivyo nichukue nafasi hii kuipongeza bodi ya uendeshaji wa hospitali yetu ya rufaa ya Bugando kuruhusu uwekezaji huu mkubwa kwa ajili ya ustawi wa wananchi wa kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi.
Wazo la kuanzisha kliniki ya madaktari bingwa Bugando lilianza baada ya bodi ya uendeshaji wa hospitali kwa kushirikiana na uongozi wa hospitali ya Bugando kufanya maboresho makubwa ya huduma zetu za matibabu na kupelekea kuwa na ongezeko kubwa la wagonjwa, hasa wagonjwa wa nje, ambapo kwa sasa tunapokea takribani wagonjwa wa nje 810 kwa siku, sawa na wagonjwa 24,400 kwa mwezi. Na lengo letu mbeleni ni kupokea zaidi ya wagonjwa wa nje 30,000 kwa mwezi. Ongezeko hili la wagonjwa lilisababisha bodi ya uendeshaji wa hospitali kupata wazo la kuanza kufungua matawi mbalimbali ili kupunguza msongamano wa wagonjwa ndani ya hospitali mama Bugando, ikiwa ni pamoja na kupanua wigo wa huduma za afya na kuzisogeza kwa ukaribu zaidi ili kuwafikia wananchi wote. Ndugu mgeni rasmi, bodi ya uendeshaji iliagiza uongozi wa hospitali kuanza mchakato wa kutafuta eneo ambalo lingefaa kwa ajili ya kufungua kliniki ya madaktari bingwa na bingwa bobezi ndani ya jiji la Mwanza. Na mnamo mwezi wa 10 mwaka 2021 tulifanikiwa kukodi jengo hili ulilolitembelea na kuanza ukarabati kwa ajili ya kliniki yetu ya madaktari bingwa. Ndugu mgeni rasmi, ukarabati na ununuzi wa mashine za kisasa, dawa, vifaa tiba na vitendanishi pamoja na uwekezaji mzima uliofanyika katika kliniki hii umegharimu takribani ya shilingi bilioni 2. Kliniki hii kama ulivyotembea na kuiona ina vyumba 17 vya kuhudumia wagonjwa wa private, lakini kuna chumba kimoja cha kuhudumia wagonjwa wa VIP. Tuna chumba kimoja pia kwa ajili ya kufanyia matibabu mbalimbali, yani procedure mbalimbali, lakini pia tuna chumba cha wataalamu wa mifumo ya elektroniki pamoja na ofisi za wafanyakazi. Kliniki hii ina maabara ya kisasa kabisa, ina duka la dawa yani pharmacy, na dawa zote muhimu zinazohitajika zinapatikana.
Vipimo vya radiolojia pamoja na moyo vinafanyika hapa. Nipende kukujulisha kuwa kliniki hii huduma zote zitatolewa kwa njia ya kielektroniki, hivyo hakutakuwa na matumizi ya karatasi. Mgonjwa anaingia, anapokelewa pale, anafanya usajili. Akishajisajili tu atapata huduma bila kubeba karatasi yoyote, na katika huo mfumo atakuwa anapata taarifa mbalimbali. Kipimo chake kimetoka, atapata hiyo taarifa kwenye simu yake. Dawa atapata taarifa kwenye simu yake. Ndugu mgeni rasmi, huu ni uwekezaji mkubwa na ni wa kisasa kabisa, na ndio maana tunasema kliniki yetu hii ni ya kibingwa na kibingwa bobezi.
Mkurugenzi Mkuu Dr. Fabian Masaga ameelezea vizuri namna ambavyo wazo la kuanzisha kliniki hii ya madaktari bingwa lilivyoibuliwa na baada ya wagonjwa kuendelea kuongezeka katika hospitali yetu ya Bugando. Mbali na ongezeko la wagonjwa, ni wazi kwamba huduma za matibabu katika hospitali yetu zimeendelea kuwa bora na idadi ya madaktari bingwa na wale bingwa bobezi imeendelea kuongezeka, hali inayolazimu hospitali kuhitaji vifaa vya kisasa zaidi pamoja na kuongeza wigo wa huduma za matibabu ili wananchi wengi wafikiwe kwa urahisi.
Habari njema kwa wafanyabiashara wote Tanzania. TSL Technology, wauzaji wa POS terminals mbalimbali kwa matumizi ya hotels, supermarkets, migahawa, maduka ya jumla na rejareja na hata sekta mbalimbali za serikali na binafsi. Kwa kutumia POS machine, mfanyabiashara ataweza kucontrol stock ya vitu vyake, ataweza kuhifadhi mauzo ya bidhaa zake na kumsaidia kwenye kuandaa risiti, kutoa huduma bora kwa haraka na usalama wa mauzo na manunuzi. POS machines tunatoa warranty ya technical services pale utakapopata changamoto. Tunapatikana City Mall, ghorofa ya kwanza, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 047 704 au 0678 277 228. Fanya biashara yako kisasa kwa kutumia POS Terminals toka TSL Technologies.